King msanuaji kama msanuaji kwa wale wakali wa tamthilia ya Dunia kwa hivi sasa, nikizungumzia moja kati ya trending series hapa nchini Tanzania na sio TZ Bongo mpaka 254 Kenya, UG Uganda 256, lakini pia bila kusahau pia na DRC Congo. Comment ni nyingi sana na like ni za kutosha sana kwa dada yetu Vaileth ambaye amekuwa ni moja kati ya mastaa wanaofanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Dunia. Sasa what a backing story ni kuhusiana na penzi jipya, penzi penzini, ambalo hivi sasa nazungumzia kati ya mwigizaji maarufu kwenye tamthilia ya Dunia, na huyu ndo mwigizaji pendwa na anayekubalika kwa hivi sasa katika tamthilia zinazoendelea kutrendi hapa mjini Dar es Salaam, ku Dar es Salaam, lakini pia na Tanzania 255, nikimzungumzia dada Vaileth, licha ya kwamba pia ex wake lakini pia na mtu wake wa karibu ambaye sasa hivi muonekana kuwa katika uadui mzito ambaye ni Kicheche, baba Kicheche, ambaye hivi sasa nafikiri wamekuwa na utofauti mkubwa sana, ndio maana huoni ukaribu wa aina yoyote kati ya Vaileth pamoja na Kicheche. Ila kuhusu ishu ya penzi jipya kati ya Vaileth na msanii wa Bongo Flava Dayoo kama Dayoo, ambaye ameamua pia kuonyesha mahaba yake na mapenzi yake mara baada ya moment tofauti tofauti ambazo wameshaonekana wawili hawa, sio mara moja, sio mara mbili. Sasa hivi unapomwona Vaileth na unapomwona Dayoo katika moment za hapa na pale za kujivinjari na hata zile party za wasanii, basi unapomwona Vaileth huwezi ukamkuta mtu mwingine tofauti na Dayoo TZ, na nikiwa namaanisha kwamba penzi ambalo liko verified ni kati ya Vaileth pamoja pia na kaka yetu Dayoo, ambaye hivi sasa nikiwa nazungumzia kati ya new couples ambazo zimekuja kwa kasi hivi sasa, basi ni mdada wa Dunia ambaye ni Vaileth pamoja pia na kaka yetu Dayoo TZ. Ila ishu kubwa na kubwa kuliko ni mara baada ya komenti katika peji ya dada yetu Vaileth kuonekana kwamba ishu ambayo ilifanya breaking up kati ya Kicheche na Vaileth ilikuwa ni nini? Kwa sababu kinachoendelea kwa hivi sasa ni kana kwamba labda Kicheche anarushwa roho, kwa sababu penzi la Kicheche na Vaileth lilikuwa liko wazi sana, licha kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba ni wafanyakazi tu wote ambao wanaigiza pamoja, na kuna baadhi ya watu wengine waliamini kwamba ni challenge tu ambazo zinatendeka katika mtandao wa TikTok, lakini issue ni kwamba Vaileth na Kicheche walikuwa ni wapenzi, na kwa hivi sasa mapenzi yamegeuka kuwa ni wadui kati ya Kicheche pamoja na dada yetu Vaileth ambaye hivi sasa ameamua kutambulisha penzi lake jipya ambalo tunalitambua na tunalifahamu kwa hivi sasa mara baada ya pati ya Dullvani ambaye pia na yeye alimtambulisha mpenzi wake na chibebe wake katika Wasafi pale alipokuwa anafanya mahojiano, na kila mmoja sasa hivi anafahamu kuhusiana pia na penzi la Dullvani pamoja pia na mpenzi wake mpya. Kwa hiyo na yeye pia dada yetu Vaileth akaamua kuacha unyonge na kuweka wazi penzi na msanii wa Bongo Flava Dayoo kama Dayoo. Sasa kama utakuwa na comment tofauti kuhusiana pia na penzi jipya kati ya Vaileth pamoja pia na Dayoo, basi naamini tutakutana kwenye upande wa ushambuliaji wa comment, ambapo utajaribu kuangalia kati ya penzi la Vaileth na Kicheche na penzi kati ya Vaileth na Dayoo. Unafikiri ni lipi ambalo linaweza likawa limekufanya uweze kuona kwamba inaweza ikawa ni nice couple ama ni best couple kwa hapa nchini Tanzania kwa hivi sasa? Nikiwa nazungumzia moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi, basi ni kati ya penzi la Vaileth wa Dunia pamoja na kaka yetu Dayoo TZ, Dayoo wa Bongo Flava.